Amani ya Mungu idumu kwetu. Tuitabele Ochi Longe Batana ndiyo waelekezi mbalimbali kwenye dunia na ulimwengu pia. Leo tumepata ulizo kubwa ambalo ni la hatua inayotatizwa na vita inayoendelea baina ya Marekani na Israeli pamoja na watu wa Iran. Kumekuwa kuna kilio cha walio wengi kulia na Mungu ya kwamba ni taifa gani ambalo ndani ya hayo linastahili kwenye ya Mungu. Ndugu mbalimbali wamependa pia kupata uchanganuzi. Duniani hapa kuna uchambuzi na duniani kuna uchanganuzi. Nitaanza kuelezea hayo mambo makubwa mawili ili mjue wapi pa kusimamia baada kwanza ya kujua mafungu haya makubwa mawili. Uchambuzi huwa ndio huu unafanywa na walimu wetu mbalimbali ambao wanachukua matukio yaliyoko sasa na vita iliyopo, haya wanayoyasema ndugu mbalimbali, huu ndo uchambuzi. Kwa hiyo uchambuzi huwa unatokea baada ya matukio kutokea. Kwa hiyo wachambuzi mtawaona watakuja, watakuwa ni wengi sana na wote watatusaidia kutufikishia habari. Na wachambuzi wote asilimia kubwa wanakuwa wako sawa kwa wanachokichambua. Asilimia kubwa ya wachambuzi wanakuwa wako sawa kwa mambo machache wanayoyachambua. Lakini jambo gumu kwenye hii dunia ni neno kuchanganua. Uchanganuzi na uchambuzi huwa ni mambo mawili tofauti. Uchanganuzi huwa unaanza kwenye vyanzo vilio kabla ya matukio kutokea.
Na asilimia kubwa uchanganuzi ndio huu tunaufanya kwenye jadi. Kwa hiyo vilio vikubwa vilivyoko sasa, ni watu wanahitaji kujua ni yupi sahihi ndani ya hawa wanaopigana. Tafsiri halisi ni kwamba hawa wanaopigana wote, kila mmoja yuko sawa kwa ya kwake, isipokuwa wote hawako sahihi. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kujua jambo lililo sawa. Kuna haja hapo ya mtu kujua usawa ni nini na usahihi ni kitu gani. Usahihi kwenye maisha haya tulionayo, usahihi unachanganuliwa kwenye umoja wa kuishi kwa watu. Usahihi huwezi kuupata baina ya taifa kwa taifa. Usahihi huwezi kuupata baina ya kundi na kundi, huku makundi hayo yakiwa yametofautiana. Kila kundi huwa linabaki kuwa sawa kwa walichosimamia. Sasa watu wa Arikasi ambao walikuja kuitwagwa wa Afrika, mliambiwagwa nyinyi wa Afrika kwamba usahihi ni kujua kwanza jina lake Mungu, alafu kujua na maadili yaliyotunzwa kwenye jina hilo. Kwa mantiki nzima, taratibu ya jadi ndi uchamungu ulokuwako kwenye hii dunia, na wenyewe ndo usahihi wa kuishi. Yote hapo tutokee kuelewa. Usahihi uko tofauti na mambo mengi ambayo yamepata usawa, kwa sababu usawa ni kuamua kuwa na mambo fulani alafu mkaamua kuyaishi hayo mambo kwa kuyahitaji. Mkisha yahitaji hapo mnakuwa mko sawa, hata kama mko kinyume kwa Mungu. Mnakuwa mko sawa kwa chaguzi yenu, kwa jambo mlilolitaka. Isipokuwa mkiutafuta usahihi, lazima muwe mnajua utu una namna uliumbwa, ukaanza, ukatawanyika, na lazima uwe una maelezo yake. Sasa jadi kutwa kucha imekuwa ikichanganuliwa kuwa yenyewe ndo maelezo ya huo utu, kuanzia mtu wa kwanza mpaka hapa tulipo. Najua wengi hapa tunakwenda vizuri na uchanganuzi. Shurba za kiimani zilizotokea kwenye hii dunia, shurba za imani zilizotokeaga ndani ya hii dunia, Hizo ndo zinakwenda kuwatesa haya mataifa makubwa matatu na mataifa mengine ambayo yako nyuma ya haya, ambayo ni mataifa ya Ulaya. Kwa maana mkimwona Muamerika anafanya kitu leo, muwe mnajua haya maambukizo anayoyafanya Muamerika leo, haya mambo aliyatoaga Ulaya. Baada na yeye kujitafutiaga uhuru wake, ima huria ya kuishi kwake, ndo akawageukaga watu wa Ulaya, akajitengenezea hatua zake za kujitetea. Ndio hii hatamu mnaona mpaka Marekani imekuwepo leo. Kwa hiyo hizi nchi mnazozijua zote za Ulaya, Waarabuni, Ghuba ya Wajemi, Asia kwa ujumla wake, hizi nchi zote na haya mabara yote, haya mabara yote hayakuwaga na ukweli wake Mungu. Haya mabara yalobaki nje na Arikasi ilokuja kuitwa Afrika, haya mabara yalikuwa tayari yamekwisha poteza ukweli wa Mungu. Walivyopoteza ukweli wa Mungu, walibaki kuishi kwa maambukizi ya viumbe vya ulimwenguni. Maambukizi ya viumbe vya kilimwengu ni vile viumbe vilivyotokaga sayari fulani vikaleta maadili yao kutoka kwenye sayari hizo, vikatoa maadili huko vikayaleta hapa duniani. Asia, Amerika, Ulaya, mpaka ile Sapriango ambayo imeitwa Antarctica leo, ile ndo iloanza kuathirika na maadili ya viumbe vya kilimwengu vilivyoleta tamaduni zao duniani na kuacha athari ile. Ile athari imetembea na hawa ndugu zetu wa mabara mengine, imewavaa na imekuwa ni maisha yao, na zimekuwa imani pendwa kutoka kwenye viumbe hao na wao wakarisi. Kwa hiyo ukishalijua hili sasa, unatokea kujua kwamba miongoni mwa watu wa Asia, Arabuni, Ghuba ya Wajemi hiyo, Ulaya na kwingineko kote, hakuna ukweli wa Mungu. Hii Israeli, mambo mengine yote haya, hawa wote wameishi chini ya mikakati ya viumbe vya kilimwengu, ndo vimevyowapelekea kuwa na husda wa miaka mingi na haya wanayofanyiana. Kwa hiyo uchanganuzi unawaelezeni sasa. Husda wa hizi vita haukuanzia kwenye kutafuta mali. Husda wa hizi vita ulianzia kwenye hivi viumbe mnavyovisikiaga, malaika, majini, elensi na wengine wengi. Hawa viumbe ambao sio viumbe wa duniani, lakini wamekwisha pata maskani na kuishi na watu duniani. Hawa viumbe ndo wameleta maadili yale mnayoyaona sehemu zote hizo. Na mpango wa hawa viumbe ni kuhakikisha kwanza wale waliopewa hayo maadili hawatotokea kupendana kwa jambo lolote, na zile chuki zitakazokuwa ndani yao ndo zitabaki kuwa visasi vya kusaidia hawa viumbe wa kilimwengu baadaye waje wateke mabara mengine. Uchanganuzi unatuelezea kwa mapana haya. Kwa hiyo ukiwaona watu wa Irani wana tamaduni yao, ima wana imani yao fulani, basi ile imani usifikiriage kwamba ni uchamungu. Ile imani waga sio uchamungu. Ukiwaona Waarabu wana imani fulani wameambukizwa na viumbe, usikaagi ukafikiri kwamba ile imani ni uchamungu. Ukiwaona watu wa Ulaya na haya maadili ambao waliyazagaza duniani, isikupelekeagi ukafikiriaga eti kwamba Ulaya kuna mtu alibakiaga akajua Mungu kwa zaidi ya miaka hii 600,000 500,000 iliyopita. Ndugu zangu, mnaweza mkakaa mkajidharau, mkajiona ni watu mliokosa maana, lakini kumbe maana iko kwenu nyinyi mlioitwa wa Afrika. Lakini kwa sababu hamna muda wa kutakaga kujua kwanza kwenu kulikuwaga kuna nini na alikuwako nani na yupi anasema nini, kwa kuwa hilo hamlitaki, nyie ni ngumu kuchanganua. Kwa hiyo kinachobaki, mnazivaa vita za watu wengine, alafu nyie mnamtafuta mtu sahihi ndani ya wasio sahihi, mnaenda kumpa usahihi. Najua wenye akili kubwa tu ndo watanielewa. Wale watu ambao wamejaliwa akili ndio watu wataekaa kunisikiliza na wataelewa ninachanganua kitu gani. Mataifa ya wenzetu yalikwisha tekwa na diplomasia ya viumbe vya sayari zingine, wakabaki wanaziishi zile diplomasia za viumbe hivyo. Ndio sababu ya kwanza inaowaathiri watu wa mataifa na duniani huko. Afrika mkiiona imekuwa kimya na haikuwa na neno la kusema dhidi ya dunia, kwa sababu Afrika ilikuwaga na neno moja la kimungu la kuunganisha utu, kitu ambacho kwenye dunia hii huwezi kupata neno hili nje na taratibu ya jadi iliyosemwa kati ya Afrika hii. Kwa hiyo wengi sasa, wengi wafia imani, ndo utaona sasa wanalia na kusaga meno, fulani anafanya mambo ya kishenzi, taifa fulani linafanya dhulma za kishenzi. Ndugu zangu, hawa wote wamewekwa kwenye misheni ya kutawala, na hivi viumbe ndo vimewapa mipango hiyo. Ndo jambo la kwanza wanalouana kwa ajili ya hilo. Baada ya jambo hilo, inafata kuteka maeneo. Baada ya kuteka maeneo, kinachofata sasa ndo kuja kudhulumu mali. Kwa hiyo leo ukimuona Muirani pengine yeye ni sahihi, ukimuona Muirani yeye ukamuona ni sahihi, ngoja upate ule utawala anaoutafuta. Akisha upata ule utawala anaoutafuta yeye Irani, alafu na yeye mtamuona anataka nini kwa watu wengine.
Uchanganuzi unawaambieni hivi ya kwamba hawa watakautawala kwa namna ya kuiliki mpaka nchi za watu wengine uwaga wana malengo mbadala nje na mnachodhani. Na hawa watu wa mataifa mengine kinyume na Afrika walikwisha pevuliwa kiakili na hivi viumbe, kwa sababu wao ni watumwa wa viumbe hivi kwa miaka mingi. Ndo maana mkasikia watu mbalimbali waliosimuliwa kwenye vitabu mbalimbali walitoka mazingira ya maeneo ya huko kwao, kwa sababu walikuwa tayari ni watumwa wa viumbe hivyo kwa muda mrefu. Najua wachambuzi wakisikiliza huu uchanganuzi utaona wao ndo wa kwanza kunielewa. Wale washabiki waliojichagulia kundi fulani la kukaa humo kulishangilia, utaona watajifanya hawawezi kunielewa. Kwa hiyo mi natoa ndani ya uchanganuzi sasa, ndugu zangu, ninawapeni wachambuzi mbalimbali muwe mnajua kwamba vita hizo hakuna alo sahihi miongoni mwa vizazi vyote vya watu hao. Watu mlo sahihi, mlokutwa na usahihi, nyinyi ndo mmekuwa nyuma, kwa sababu usahihi wenu wenyewe hamjui uko wapi, na hata mkiujua hamjui muuangukie kwa kuutengeneza namna gani. Uchanganuzi wa kuishi unatueleza hivyo ya kwamba yale mataifa mnachoona wanafanya hivyo ni visasi vya miaka na miaka, vilianza miaka mingi, wakati hawa viumbe wa kilimwengu wako wanahitaji makundi ya watu kwa kutengeneza empire tofauti tofauti kwa lengo la kuwatofautisha watu. Sasa hayo ni mabara yalokutwa yameisha vamiwa na hivyo viumbe. Nyinyi wa Afrika mkabaki kuletewagwa vitabu na historia walizozipitia watu hao, bila nyinyi kukaa kujua kwenu kulikuwa kuna historia gani kabla nyie hamjapokea historia zao. Na jambo hili sasa ndo likafanya nyinyi wa Afrika mkakosa uchanganuzi wa maisha ya kwenu, mkabaki mnachambua mambo ya walowaleteeni ufahamu wao muuishi. Kwa hiyo Waafrika unavyowaona wanaishi kwenye diplomasia iliyoletwa na mtu wa Ulaya, imekuwa ndo desturi pendwa. Ukija kwenye upande wa imani utakuta zilitoka Ulaya, Asia, Ghuba ya Wajemi, kwingineko, ndo zimekuwa desturi pendwa. Mkiulizwa wa Afrika, nyie imani yenu kabla ya hawa watu kuleta mambo yao, nyie la kwenu lilikuwa liko wapi na sahihi yake ni ipi? Sasa mchanganuzi ninakuja kukaa katikati hapo kukwambia Mwafrika, haya mambo ni ya watu wenzetu, isipokuwa wameisha salitika kwa viumbe wengine, kwa maana walisha utoka ule utu kwa kuhusudu mambo ya viumbe ambao sio watu. Kwa hiyo leo mtajichagulia makundi ya kuwa hawa wamoja kundi la Wamarekani, hawa wengine kundi la Wairani, hawa wengine kundi la Waisraeli.
Na kila mmoja anasema Marekani yuko sahihi, huyu anasema Muirani yuko sahihi, huyu anasema Muisraeli yuko sahihi. Sasa nakurejesha ndugu, ujue kwanza usahihi unapatikana kwenye taratibu ya umoja wa kuishi kwa watu kimungu. Ndiyo maana mwanzo wa somo nikakwambia ya kwamba wako sawa kwa walioyachagua, lakini ili waupate usahihi ni mpaka na nyinyi msikie kitu sahihi, ndo mnaweza kujua kwamba wale sio sahihi au namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu mbalimbali, uchambuzi huwaga ni kitu rahisi tu, kwa sababu fulani akimpiga bomu fulani unachukua pale unachambua, unafanya hivyo. Huo ni uchambuzi. Uchanganuzi huwa unatakiwa kwanza sisi tujitafute, tujiulize sisi ni wakina nani na kwa nini mambo yote tuletewe. Hawa waliotuletea walituleteaga kwa nini, na kwa nini sisi ni waathirika wakubwa kuliko waliotuletea? Tukiwa tuna swali hilo kichwani mwa Waafrika ima watu wasiokuwa na hatia, mtaanzaga kuchanganua. Mkilikosa swali hilo, ni ngumu sana Mwafrika kuchanganua kwamba yeye yuko wapi na ana haki gani za kujisimamia na nini afanye. Hilo jibu hawezi kupata. Waafrika mliachiwagwa jadi, mkaambiwagwa sikilizeni jadi, na mkisha sikiliza jadi mtaona ndani yake ina uwazi wa maisha ya viumbe vyote na watu wakiwemo. Kwa hiyo mnaadaika na vitu vidogo sana, mnaadaika na vitu vidogo sana ambavyo vimeletwa na viumbe wa kilimwengu walioiteka hii dunia kwa malengo yao binafsi, ili waje kufanya hii dunia watakachokifanya. Sasa mkishakuwa watu ni shabiki wa watu wengine bila kujua nini mnasimamia kama nyinyi, ni tatizo kubwa kupita matatizo yoyote. Ni tatizo kubwa hilo kupita matatizo ya aina yoyote mnayoyajua nyinyi, kwa sababu nyinyi wenyewe hamna nafasi ya kusema la kwetu ni lipi miongoni mwa haya yaliyoko duniani. Hilo swali hamnaga tena. Sasa kuna watu wanakaa wakihisi, wanaona Irani piga makombora, wanahisi kwa Irani anaweza akawa mcha Mungu kweli mpaka ana makombora yote yale. Hapana, Wairani kwa maana zile koo za wa Sri Lanka zilizokuja kuchanganyika na vizazi vya Russia miaka mingi kupitiliza, na ndo vikatoa koo mbalimbali ikiwemo Wakoreishi. Hawa walianzaga kuvamiwa na hivi viumbe majini kwa kufanyishwa kazi miaka mingi, na ndo maadili walobaki nayo pale. Kwa hiyo yale maadili walionayo pale, yale sio uchamungu. Yale maadili yaliyoko pale Israeli, yale sio uchamungu. Na yale maadili mnamuona nayo Marekani, haya mambo yote sio uchamungu. Haya mambo ni fumbo la kilimwengu lililokuja kuanguka ndani ya watoto wa watu. Sasa hao ndugu zetu ni waathirika wakubwa wa hilo. Kwa hiyo Waafrika tunachukua zile athari tunazivaa kwa ushabiki. Tumeshajichagulia timu za kuwa nazo.
Sio kwamba sasa tukae tujiulize, baada ya hawa kutokeana na taharuki kubwa kupitiliza, sisi tunatakiwa tuweje kama Waafrika ama watu wasiokuwa na hatia ima watu weusi? Nini tufanye baada ya mambo haya tunayaona yanatokea? Huwezi kuona, huwezi kuona tena. Kwa sababu nini? Uchanganuzi umepotea vichwani mwa watu. Kwa hiyo ndugu wachambuzi, chukueni neno hili. Mkipata uchanganuzi huu, utakuwa rahisi na nyie kuwachambulia watu, kwa sababu mtakuwa mmepata viini na nini ni sababu ambayo inaipeleka hii dunia kutokaa kwenye mfumo wa kiutu. Ni kwa sababu tunataka kuongozwa na watu ambao wale watu wanaongozwa na viumbe ambao sio watu. Ndio hii dunia unaona huu haramu umeojaa ambao umefananishwa na uchamungu. Sasa mnapoutafuta kwamba mnataka muufanye uwe uchamungu, linakuwa jambo gumu sana, kwa sababu uchamungu wenyewe ni uhalisia wa kuishi kwenye ukweli wa utu husika. Sasa huo kuupata huo uhalisia, huku ukiwa haujausikiliza ima kuujua uchamungu wenyewe, mtabaki hivi kama watu mlopigwa butwaa na hamjui nani kawashangazeni. Nimechangia hayo, na huo ni uchanganuzi, sio uchambuzi. Huo ni uchanganuzi, ndugu zangu. Ya Mungu yawaongoze, mkae mnajua kwamba yote mnayoyaona yanatokea duniani, sosi natakiwa kwanza Waafrika tujiulize na tupate majibu nje na kushabikia mambo ya wengine. Niwashukuru ndugu wote ambao tumesikia uchanganuzi huu kuhusu mambo haya. Huu ndo ufasaha wake na ukweli kwenye kuishi kwa sisi watu. Asanteni.